Tunduma ni moja kati ya halmashauri tano zinazounda mkoa wa Songwe. Sifa kubwa ya mji wa Tunduma ni biashara na uwekezaji. Kutokana na mazingira yake kuwepo eneo la mpakani kati ya nchi ya Tanzania na Zambia. Zaidi ya 70% ya mizigo inayoshuka katika bandari ya Dar es Salaam kuelekea nchi zinazounda Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC hupita katika mpaka huu.
Halmashauri hii ya mji ina vipaumbele mbalimbali katika utekelezaji wa shughuli zake za kila siku, lakini mojawapo ya vipaumbele vya halmashauri, kipaumbele cha kwanza ni ukusanyaji wa mapato, kipaumbele namba 2 ni usafi wa mji na kipaumbele cha tatu ni utawala bora. Lakini pamoja na yote haya zipo shughuli mbalimbali tunazozifanya za kila siku pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo tunapata fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali vya serikali. Kuna vyanzo vya ndani, mapato ya ndani, lakini kuna serikali kuu, tunapata ruzuku ya serikali kuu, na chanzo cha tatu ni fedha kutoka katika wahisani mbalimbali au wadau wa maendeleo. Kwa hiyo fedha zote hizi zinakuja kulingana na namna ambavyo tumetenga katika bajeti. Lakini katika mapato yetu ya ndani, bajeti ya halmashauri kwa yote, sio ukichukua mishahara na fedha zingine zote za maendeleo tunazopata ni takriban bilioni 33. Lakini katika hizo bilioni 13.7 ni mapato ya ndani. Zinazobaki sasa hizo ni fedha kutoka vyanzo hivyo vingine nimevitaja kama vile ruzuku ya serikali kuu ambayo inalipa mishahara na fedha za uendeshaji wa ofisi pamoja na miradi ya maendeleo. Katika ya bilioni 13 hizi tunazokusanya, 60% ya hizi fedha zinakwenda katika shughuli za miradi ya maendeleo, ambapo ndani yake kunakuwa na mikopo kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Alafu fedha nyingine sasa inaenda kwenye miradi ambayo inaonekana moja kwa moja kama vile sekta za elimu, sekta ya afya, barabara na miundombinu mingine.
Fursa za uwekezaji na biashara ni za uhakika katika mji huu kutokana na mwingiliano wa wageni wanaoingia na kutoka katika mpaka huu, ambapo mradi wa stendi ya mabasi umekuwa kichocheo kikubwa cha kuingizia mapato halmashauri hii na kuchochea maendeleo, kama anavyoeleza mkurugenzi wa mji huu Bwana Philemon Magesa.
Tunduma kama inavyo maarufu kama lango kuu la SADC, malori mengi ya mizigo kutoka bandarini Dar es Salaam yanapita Tunduma kwenda nchi za SADC. Kwa hiyo tunatumia fursa hiyo hiyo kuweka miradi ya kimkakati ya kutuingizia mapato. Malori ni mengi sana, yanapofika hapa lazima yafanye clearing, taratibu za kuvuka mpaka kwenda huko yanakoelekea. Kwa hiyo tumejenga parking yetu kama mradi wa kimkakati ambao kwa siku kama ikijaa yanaweza kaingia malori kati ya 120 mpaka 130 kwa wakati mmoja yakapaki mle ndani. Na mapato tunayopata kwa siku kwa mwezi ni kati ya milioni 8 mpaka 9 inategemeana na siku hiyo hali ikoje. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa mwaka tunaingiza sio chini ya milioni 100 na plus, kutegemeana na jinsi hali ilivyo. Lakini mradi mkubwa mzuri, hakuna siku malori hayaingii kwenye parking yetu. Na tuna mpango wa kuipanua zaidi ili walau tuweze malori yaweze kuingia takriban malori 300 hivi walau kwa wakati mmoja. Ndio tutasema sasa tumefikia viwango tunavyovihitaji. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumepanua mradi wetu wa parking, tumefikiria madereva wanapopaki malori yao wasiende kulala mbali, wasiende kutafuta chakula mbali, hapo hapo walipo. Tumejenga rest house, tumejenga na restaurant. Ndani ya robo hii tutakuwa tumeshaikamilisha restaurant yetu pamoja na rest house ili madereva waweze kupumzika na wale wasaidizi wao waweze kupumzika na kupata sehemu ya kupata chakula kwa bei nafuu. Hayo ndiyo matarajio yetu makubwa katika mradi huu wa parking pamoja na rest house na restaurant. Vile vile mradi wa kimkakati ambao unatuongezea mapato ni stendi ambayo tulipata fedha kutoka serikali kuu shilingi bilioni 1.6. Stendi hii kabla haijajengwa tulikuwa tunaingiza kwa mwezi takriban shilingi milioni 13. Lakini baada ya stendi kukamilika, sasa hivi stendi yetu tunakusanya mapato takriban shilingi Milioni 22 mpaka 23, inategemeana na namna ambavyo magari yameingia kwa mwezi huo, ambapo kwa mwaka tunakwenda mpaka zaidi ya shilingi milioni 260. Kutoka shilingi milioni 150 ya awali tunakwenda mpaka milioni 260, ambao ukiangalia utaona ni ongezeko la takriban milioni 100. Kwa hiyo stendi hii ya mabasi ambayo imejengwa katika kata ya Mpemba ni stendi nzuri kwa halmashauri yetu, kwa sababu imetuongezea wigo mkubwa sana wa kukusanya mapato, na mapato hayo hayo ndio tunayapeleka katika miradi mingine ya maendeleo na pia kuiendeleza stendi. Kwa mfano, kwenye eneo la stendi tuna barabara tunaijenga sasa hivi ya lami yenye urefu takriban kilomita 1. Barabara hiyo inajengwa kwa mapato ya ndani kuzunguka stendi. Kwa hiyo mabasi yakiwa yanaingia hapa, yanapoingilia sasa hivi baadaye yatakuwa sasa yanaingia, yanazunguka, yanatoka, yanazunguka stendi na kutoka nje. Ni barabara ya lami kwa kiwango cha lami ambacho ni kizuri, ni very standard, tunaijenga kwa kutumia mapato ya ndani. Kwa hiyo tunaiona stendi yetu ni kama stendi ya kimkakati, na tunatarajia baada ya vibanda kukamilika vyote na wafanyabiashara kuwa wengi zaidi, tutapata mapato mengine zaidi kwenye leseni, tutapata kwenye service levy, tutapata na ushuru mwingineo kadri wafanyabiashara watakavyojitokeza. Lakini ni stendi nzuri, imekuwa ya kimkakati, mapato yameongezeka maradufu ya ilivyokuwa awali.
Stendi hii ya Tunduma imerahisisha wageni kutembelea wilaya na mikoa ya jirani, kama anavyoeleza meneja wa stendi hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Marco Joseph Ipini, ni meneja wa stendi kuu ya Tunduma. Stendi hii imefunguliwa mwaka 2022 tarehe 13 mwezi wa 10, na tangu kipindi hicho ndo tulipoanza sasa kufanya kazi na ilipoanza kufanya kazi stendi hii. Mwanzoni tulianza vizuri, kadiri ya ambavyo siku zinazidi kwenda inaendelea kuboreka na kuimarisha kwa maana ya huduma ya usafirishaji. Na tulikuwa na magari mwanzoni, wakati tunaanza tulikuwa na magari machache kulinganisha na sasa hivi. Magari yanaendelea kuongezeka na ruti zinaendelea kuongezeka, kwa maana ya hatukuwa na ruti ambayo ilikuwa inaanzia hapa kwenda Ileje, lakini sasa hivi wanaanzia Mbeya kwenda Ileje. Kwa hiyo ni kama inaendelea kuboreka kwa mazingira haya, lakini kwa ujumla swala la utulivu katika stendi yetu iko vizuri sana. Wananchi wanafurahia uwepo wa stendi hii, na kama unavyoona facility za muhimu hapa stendi kwa abiria wetu zipo za kutosha. Lakini pia kulingana na swala la usafiri upo wa kutosha, kwa sababu magari yapo ya kutosha kabisa, kwa maana ya magari makubwa, magari ya kati pamoja na magari madogo, kwa maana ya ruti za nje pamoja na ruti za ndani. Kwa hiyo huduma inaendelea kama kawaida.
Ili kukuza na kuendeleza uchumi wa taifa, halmashauri imeanza kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati wa kujenga bandari kavu kuimarisha masoko ya kimataifa.
Katika mji wa Tunduma serikali imeweza kupatia huu mradi zaidi ya bilioni takribani dola milioni 5 ambazo tumekwisha pewa tumetengewa katika mji wetu wa Tunduma kutengeneza barabara kilomita 30, na pia vile vile kutakuwa na ujenzi wa mradi wa bandari kavu. Kutokana na mji wetu wa Tunduma tuna malori mengi sana kutoka bandarini. Kwa hiyo badala ya wageni kupitiliza au kulala kwenye miji mingine, tumeamua sasa tujenge bandari kavu. Mizigo yote mtu anapotoka nchi za SADC halazimiki kwenda Dar es Salaam kwenda kusubiria mzigo wake. Atakaa Tunduma hapa na atafanya taratibu zote za kupata mzigo wake akiwa Tunduma, na ataupokelea mzigo Tunduma, hana haja ya kwenda kuupokelea Dar es Salaam. Akiwa Tunduma anapokea mzigo wake, kama ni makontena yake, anaanza safari hapa kwenda kama ni Zambia, anaanza safari hapa kwenda kama ni Malawi, anaanza safari yake hapa kama kwenda ni Kongo. Kwa hiyo kutoka Tunduma mpaka Dar es Salaam ni takriban kilomita zaidi ya 1000. Sasa kwa hiyo tutakuwa tumepunguza hizo kilomita na hata gharama pia za mambo mengine zitapungua, tofauti na ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tumeingiza mradi huo wa Special Economic Zone ambao utakuwa na bandari kavu pamoja na miundombinu mingine. Tutashirikiana na Mamlaka ya bandari nao watakuwa na jambo lao watakalolifanya pale kama wataalamu wa masuala ya bandari, na sisi kama halmashauri tutakuwa na mambo yetu tutakayoyafanya. Lengo ni kufanya mji wa Tunduma ukue kiuchumi na masuala mengine ya kiuchumi yatakayojitokeza kutokana na manufaa ya bandari hiyo kavu itakayojengwa Tunduma. Lakini pia tumepata mbali na hiyo bandari kavu, tumepata miradi mitatu. Kwanza ni barabara, pili ni hiyo bandari kavu, lakini tatu ni soko la kimataifa la mazao. Tunalo soko ambalo tulijenga wenyewe kwa mapato yetu ya ndani la kawaida tu kama mnavyolifahamu. Mapato yetu ya halmashauri zaidi ya 50% yanatoka katika soko la kimataifa la mazao. Nchi zote za SADC ukitaka kununua mazao, hata nchi zingine kama Kenya, Uganda, lazima waje hapa Tunduma. Lakini wakifika hawanunui ovyo ovyo, wanaingia kwenye soko la kimataifa pale, wananunua mazao yao, wanaondoka. Kwa hiyo huo mradi tumeuingiza katika mojawapo ya miradi mikubwa mitatu ya kimkakati ya TACTIC. Kwa hiyo TACTIC itatuboreshea soko letu, itakuwa soko la kisasa, na ni kutokana na kwamba soko hili haliangalii mahitaji ya ndani, linaangaliwa pia na nchi zingine za nje. Wamefika Tanzania, lakini wako Tunduma katika soko ambalo ni la kisasa, kama linavyoitwa soko la kimataifa, lifanane kuonekana kwa kweli la kimataifa, tofauti na linavyoonekana sasa hivi kwa mtazamo tu wa kawaida. Miradi mingine tena mikubwa ambayo ni ya kimkakati, tuna soko la Komesa ambalo linajengwa kata ya Majengo. Katika kata ya Majengo ukifika pale utaona kuna sehemu wafanyabiashara wanafanya biashara zao ndogo ndogo, wakina mama, vijana wanaweka wengine chini, wengine kwenye meza tu za ambazo hazina ubora. Kwa hiyo tumepata mradi mkubwa sana kutoka nchi za Komesa ambao umekuja kuboresha lile soko. Lengo ni nini? Ni watakuwa na sehemu bora za kufanya zao chini, wote wale wanaokaa chini watakuwa na sehemu bora za kupumzika. Anafanya biashara yake, akihitaji kupumzika kuna sehemu ya kupumzika, anataka kunyonyesha, anataka kufanya nini, kupumzika. Kwa hiyo itakuwa ni soko zuri sana, wale wafanya biashara wote walioko pale wataingia ndani ya hilo soko, na kazi imeshaanza, mkandarasi yuko site. Baadhi ya miundombinu kama ya kuwafanya kuna watatakiwa watoke pale walipo, soko linajengwa pale pale, lile lililopo linabomolewa. Kwa hiyo kuna na site imeshafanya clearance ili sasa wahamie pale kwa muda wa miezi kama mitatu hivi, alafu huku ujenzi uendelee. Kwa lile soko lote litabomolewa kama lilivyo, litajengwa soko jipya pale. Tayari tumeshasaini mkataba na mkandarasi yuko kazini. Lakini mradi mwingine tena ni samaki. Tunduma hatuna ziwa, lakini utashangaa ni kwa nini serikali imetupatia mradi wa soko la samaki, soko la kisasa. Ni kwa sababu hizi nchi za SADC wanatumia sana samaki kutoka nchi yetu. Kwa hiyo samaki hao wanapita Tunduma mpaka huko Tunduma, ndio maana tunapata advantage hiyo. Maeneo mengine yote yako karibu na ziwa, lakini isipokuwa sisi Tunduma hatuna ziwa, lakini tumepata advantage ya mpaka, kwamba samaki wote wanaotoka kanda ya ziwa, wanatoka kwenye maziwa mengine huko, wanatoka sijui baharini, lazima wapite Tunduma kwenda hizo nchi za SADC. Kwa hiyo serikali ikaona kwamba soko lijengwe Tunduma. Katika kata ya Chapwa hapa utaona tayari mkandarasi ameshapatikana, yuko site, na wakati wote ataanza kazi kwa ajili ya kujenga soko la kisasa. Lakini faida yake ni nini sasa? Kutokuwepo kwa hili soko, kwa sababu Tunduma hatuna soko, njia za panya ni nyingi tunapoteza mapato. Kila mmoja anapita anakotaka kuvusha dagaa, kuvusha samaki na chochote, mazao yote ya samaki anavusha anavyotaka. Kwa hiyo tunachokipata ni kidogo. Tumeona sasa badala yake sasa kama tulivyofanya kwenye soko la mazao la kimataifa, ndivyo hivyo hivyo tutaenda kufanya kwenye soko la samaki la kimataifa litakalojengwa Tunduma. Katika sekta ya elimu, mradi mkubwa kabisa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitupatia shilingi bilioni 3 za awali kujenga shule ya sekondari ya wasichana. Ni shule kubwa sana na tumeiboresha kwa kujenga madarasa ya ghorofa, hasa ukizingatia maeneo ya mjini, ardhi ni finyu. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa hapa badala ya kutandaza madarasa na eneo letu ni finyu, kama ilivyo kwenye miji mingine, tukaona majengo yetu sasa tujenge kwenda juu. Na tuko tayari kuwapokea wanafunzi. Bilioni 3 zilishakuja, tumeendelea kuzitumia na tuko kwenye hatua ya ukamilishaji baadhi ya miundombinu. Lakini tena Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 1.1 nyingine kwa ajili ya kumalizia miundombinu ya awamu ya pili.
Na tuko katika hatua ya kutangaza kupata wakandarasi ili waweze kuingia site kuanza ujenzi wa miundombinu ya awamu ya pili. Lakini na sisi pia vile vile tumetumia mapato yetu ya ndani kwa sababu kujenga magorofa hayo haikuwa kwenye budget. Kwa hiyo sisi tukaweka commitment yetu kama halmashauri, tutatoa shilingi bilioni 1 ili kukamilisha hayo magorofa ambayo hayakuwa kwenye budget. Kwa hiyo tulipata kibali cha kujenga magorofa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na tukaweka commitment, baraza la madiwani likaridhia shilingi bilioni 1 tumeshaitoa na miundombinu inaendelea kumaliziwa. Mpaka sasa hivi tunatarajia kupokea wanafunzi kufikia tarehe 13 mwezi ujao kwa ajili ya kuanza kidato cha tano wasichana. Na tumeshaanza kupeleka walimu, nyumba za walimu ziko hatua za mwisho na tuko kwenye ukamilishaji mdogo mdogo tu sasa hivi ili wanafunzi waweze kuingia wakati wowote kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8. Tuna shule nyingine tena na yenyewe ni ya kimkakati, serikali kuu ilitupatia fedha. Awali tulipata shilingi bilioni 1. Tukajenga miundombinu madarasa takriban 13 imekwisha kamilika kwa ajili ya O level pamoja na A level. Sasa hivi A level ipo kwa taasisi za art pamoja na science, na pia vijana wa O level wapo form 1 na form 2 wanaendelea vizuri. Awamu hii tena Mheshimiwa Rais ametupatia fedha shilingi milioni 800 kwa ajili ya kujenga madarasa 12 pamoja na mabweni 4 ya kuchukua watoto takribani bweni moja chukua watoto 80, kwa hiyo watoto kama zaidi ya watoto 240 wanaweza kulala kwa wakati mmoja. Lakini pia tuna mabweni ya kutosha ambayo tumejenga awamu ya kwanza ambayo yanatumika mpaka sasa hivi, na wakandarasi wako site kwa huo mradi wa shilingi milioni 800 kwa madarasa 12 pamoja na mabweni 4. Kazi zinaendelea na tunatarajia wanafunzi watakaofika mwezi ujao, tunatarajia kupokea wanafunzi zaidi ya 400. Madarasa ya kusomea tayari yapo na mabweni tayari yapo, tuko kwenye hatua za ukamilishaji kama asilimia 95 hivi ya ujenzi.
Watu wanaoishi katika eneo hili wanaeleza namna wanavyonufaika na vipaumbele vya halmashauri hii.
Kwa majina naitwa Violet John Msigwa, natokea Tunduma. Ni mjasiriamali wa kuuza samaki, nafaidika na kuuza samaki kwenye hii parking ya halmashauri. Kwa kweli samaki wanajitahidi kununua au wenzetu wa malori kwa ajili ya kwenda nazo kwenye safari zao za kwenda Kongo, Zambia. Tunashukuru sana kwa sababu kwa maisha wanatusaidia.
Naitwa Eleneus Dennis Simbeye, ni mwenyeji wa Chapwa, nimezaliwa Chapwa, nimekulia Chapwa. Tunashukuru sana kwa halmashauri kwa jinsi walivyofanya kwa mradi wao huu mkubwa. Hata sisi ambao tulikuwa hatuna fursa tumenufaika sana. Kwa mfano, tulikuwa hatuna kazi, sasa hizi tumepata kazi, tunaosha magari, tunapata riziki. Ni hivyo tu, tunashukuru sana halmashauri.
Kwa majina naitwa Francis Fredis Kanyika, mheshimiwa diwani wa kata ya Chiwezi. Kwa kweli mimi nichukue tu nafasi hii kuishukuru serikali yetu, serikali sikivu, kwa ajili ya namna ambavyo imetuletea huu mradi wa ujenzi wa shule ya wasichana ya kitaifa katika kata yetu ya Chiwezi. Lakini pia na wananchi kwa kupokea huu mradi kwa mikono miwili mikunjufu katika kata yetu ya Chiwezi, na wametoa eneo karibuni hekari 43 bure bila gharama zozote. Hata sisi pale kama nilivyosema, hii shule ni fursa, tumepata wanafunzi wawili kutoka kwenye shule yetu ya kata na watasoma pale. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.